Shalom mpendwa, majina yangu ni Pastor Aaron. Mwaka 2022 Mungu amesema ni mwaka wa mabadiliko. Mabadiliko katika kila engo. Nakumbuka tarehe 30 mwezi wa 12 niliona upepo. Upepo umeanzia ndani, umepuliza ukatoka nje, ukapuliza ukachanganya vitu vingi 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 vikavurugika. Kwa hiyo tarehe 31 saa 6 kamili tukawa tunaomba. Nilikuwa nafanya online service, na wakati tunaomba Mungu ndo akaniambia maana ya kile ulichokiona jana ni kwamba kutakuwa na mabadiliko. Mabadiliko katika nyanja tofauti tofauti. Mabadiliko hayo yatakuwa katika uchumi, katika afya, katika familia, binafsi, mabadiliko kila sehemu, yani kila sehemu itakutwa na mabadiliko. Na mambo manne ambayo Mungu aliniambia niwaambie watu wayafanye. Jambo la kwanza ni kusoma neno la Mungu, na jambo la pili ni kuomba sana. Jambo la tatu ilikuwa ni kuwa na msimamo, na jambo la nne ni kufanya kazi kwa bidii. Mabadiliko yanapotokea yanaweza yakakutoa wewe kukupeleka sehemu nyingine, ama kuna mabadiliko ambayo yanapaswa yatokee yaende yenyewe, wewe ubaki pale pale. Alichosema Mungu ni mabadiliko. Sasa ili kujua kwamba katika mabadiliko haya mimi natakiwa nibaki ama natakiwa niendelee mbele ama natakiwa nibadilike na mabadiliko hayo, tunapaswa kumuomba Mungu. Na kama kawaida, kama tulivyoanza, kila Alhamisi tutakuwa tuna maombi mwaka mzima, kila Alhamisi, na kesho ni Alhamisi. Kwa hiyo tutakuwa na maombi, mimi na marafiki zangu wa online na ambao tunaweza tukaonana, huwa tuna organize, tunafunga masaa 12 tu, masaa 12 tu. Yani tuna omit milo miwili, tuna omit chai ya asubuhi, tuna omit chakula cha mchana. Milo miwili tunaiondoa kwa kila Alhamisi. Na Alhamisi ya kesho tutakuwa tukimuomba Mungu, tukimsihi Mungu atupe kichwa. Watu wengi wamekuwa hawana hofu na mambo ya Mungu. Kuna wengine wanaenda mbali zaidi, hata sadaka wanazotoa ni sadaka chafu, sadaka kilema, sadaka ambazo hawajazipata kwa njia halali. Lakini imeenda hivyo tu. Watumishi, Jumapili niko kanisani, Mungu akaniambia kuna watumishi sasa hivi wanafuga misukule kanisani. Kuna watumishi wanaenda kwa waganga. Tunakihitaji kichwa cha Mungu, tunahitaji hofu ya Mungu. Bila hofu ya Mungu hatuwezi kwenda. Bila hofu ya Mungu hatuwezi kusogea mbele. Bila hofu ya Mungu hatuwezi kuwa na mawasiliano mazuri na Mungu. Kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu ndio chanzo cha kila kitu. Kumcha Mungu ni hekima. Kumcha Mungu ni kukataa uovu. Kumcha Mungu ni kuzishika sheria zake na kuziishi. Hivyo kama rafiki yangu, nikukaribishe tu, karibu sana, karibu sana, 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 sana. Tushirikiane pamoja kwenye maombi. Huo ndio urafiki. Urafiki sio tu kujuliana hali na katika mambo mengine, ila katika mambo mazuri na ya kiroho kama haya ambayo nakukaribisha, ni vizuri ukashiriki. Ni matumaini yangu kwamba kesho tutakuwa pamoja. Ujumbe huu wape na watu wengine ambao wapo katika saiko yako. Mungu na akubariki.